PID ni maradhi yanayotokea yakaathiri au yanayoathiri mfumo wa uzazi wa mwanamke. Na mfumo wa uzazi wa mwanamke uko umegawanyika, yani naomba nichukue, maana mimi bila kuchora hamnaga kitu. Hii nilichora kabla, maana nilijua utanibana. Ukiangalia hivi hii picha, ingawa mimi sio mchoraji mzuri, lakini huu ndio mfumo wa uzazi wa mwanamke. Umeona uko kama vile ua. Sawa, ukiangalia hapa, hapa ndio uke. Sawa, hapa ndo tunasema mlango wa kizazi au shingo ya kizazi. Hapa ndo nyumba ya mtoto, inaitwa uterus, alafu kuna mirija. Hii mirija wengi ndo mnajua, maana hii mirija ndo kila siku nasikia wamenizibua mirija. Hii mirija. Na huku ndo kuna tezi za kike. Sasa kwa kawaida, kabla ya kuzungumzia PID sasa, huwa tangu ulipovunja ungo, siku ulipovunja ungo, ni kwamba hii tezi ilitoa yai. Yai linapita. Kwa hiyo kila mwezi wewe huwa yai linatoka huku au huku, alafu linasafiri kwenye hii mirija, linakuja hapa, linategemea hapa katikati likutane na mbegu. Likikutana na mbegu hapa katikati, maana yake kinachokuja huku ni kitoto. Kikifika hapa kinapachikwa mahali, kinajishikiza, kinaanza kukua nyumbani kwake. Umeona eh? Sasa kwa kawaida unapokuwa unaugua magonjwa ya kawaida, kwa sababu mwanadamu anaugua, tukizungumzia magonjwa ya kawaida yanayohusiana na mfumo labda sehemu za siri, huwa mara nyingi maradhi yanakuwa hapa, yani kwenye uke tu, hatutarajii apate fursa ya kupenya. Sasa PID ni inatokea pale ambapo unakuta mtu ameugua ugonjwa wa hapa, mara nyingi ugonjwa wa zinaa, alafu hakujitibu vizuri akapona. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba vile viini vya maradhi baada ya kupona pona, kuuawa kwa sababu hujatumia dawa, umetumia dawa nusu, huwa vinapata nguvu na kutafuta fursa ya kupenya. Kwa hiyo huwa vinapenya, vinaingia sasa kwenye njia hii, vinaingia kwenye nyumba ya uzazi, vinakuja mpaka kwenye mirija, ambapo huku sasa inapokuja katika kote inapopita huwa vinaleta madhara. Sawa, haya madhara sasa kwa sababu haukutibu, maana kwamba vile viini vinaendelea, aidha vitaendelea kuishi au madhara yake yataendelea kubaki. Kwa hiyo baada ya muda sasa unakuja kuona sasa huyu mtu anakuwa anaugua, anapata zile dalili ambazo tutazitaja hivi punde, dalili ambazo zinaambatana, ndio tunasema kwamba huyu mtu ana PID. Maana yake ni kwamba ana infection ambayo imeingia, ambayo imepelekea matokeo ambayo tunasema kujitutumua kwa kuta za ndani za mfumo mzima wa uzazi, inflammation, ambazo hizi zinapelekea sasa anakuwa anapata dalili ambazo ndo tunaziona. Kwamba bwana dokta, mimi najisikia homa. Dokta, mimi napata periods labda ziko vibaya. Dokta, mimi labda naumwa sana tumbo. Umeona eh? Hizo ni dalili za kawaida. Dokta, mimi natoa labda discharge ambayo hainatoa harufu. Dokta, mimi labda napata homa. Vitu kama hivyo. Umeona eh? Sasa mara nyingi PID unagundua kwamba ni PID baada ya kuuliza historia. Kwa sababu PID huwezi ukapima ukasema bana hii ndio PID. PID ni kama kichaka, maana yake ni kwamba ni inflammation, ni kujitutumua kulikotokea kwenye eneo la nyonga, kwa sababu P ni pelvic, I ni inflammatory, D ni disease. Pelvic ni pelvis, pelvis ni nyonga. Kwa hiyo ni kama kichaka fulani hivi. Sema kinachosema kwamba huyu ana PID ni zile dalili mgonjwa anazozisema na historia mgonjwa anayoisema. Sasa tunapokuja kwenye historia ndio tunapokuja kwenye swala lako ulipozungumza kwamba wa umri huu, kwa sababu PID mara nyingi sababu ambazo zinapelekea mtu apate PID, ya kwanza tunasema kwamba PID inatokana na, tumeshasema kwamba inatokana na maambukizi ambayo yanaweza kawa ni ugonjwa wa zinaa mara nyingi, ingawa inawezekana ikawa ni wengine wanaita mkojo mchafu UTI, lakini UTI ambayo haikutibiwa, ingawa hii ni mara chache. Lakini pia inaweza ikawa ni magonjwa mengine ambayo si ya zinaa, kwa mfano Candida, candidiasis, ingawa kuna saa tunaweka kwenye kundi la magonjwa ya zinaa, lakini ukiangalia kwa makini muda mwingine haiweki kwenye kundi la zinaa, kwa sababu magonjwa ya zinaa ni magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya zinaa pekee. Lakini yale ambayo viini vinaweza kutokea hata bila kupitia zinaa, maana yake ni kwamba huo tuna muda mwingine tunatoa kwenye ugonjwa wa zinaa. Sasa wote hawa ambao ni viini ambao vinashambulia eneo la uke, kama vinapata fursa sasa ndio vinaweza kuleta hiyo shida. Sasa vyenyewe navyo vinapataje fursa ya kuingia kwenye uke? Sasa ndipo hapo tunapokuja sasa kwenye kwa nini kuna kundi fulani. Kwanza Tunatarajia kwamba watu ambao wanapata PID ni watu ambao kwa namna moja au nyingine wameshafanya ngono. Inawezekana wamefanya mara moja au mara kadhaa, lakini wamefanya ngono ambayo si salama. Kwa hiyo matokeo yake wakawa wamepata viini ambavyo vikakaa. Sasa ukichukulia tu hesabu ya kawaida utagundua kwamba mtu ambaye amefanya ngono isiyo salama muda mrefu zaidi au mara nyingi zaidi au na watu wengi zaidi, maanake ana nafasi kubwa zaidi ya kuwa amepata viini hivyo vya maradhi. Inawezekana vikawa vilikuwa kwa kupitia njia ya ngono, maanake ni ugonjwa wa ngono ama la. Hiyo ni ya kwanza. Lakini pia inawezekana kwamba akawa amepata ana mtu mmoja tu, yani ni mwaminifu, lakini yule mtu akawa yeye si mwaminifu. Kwa hiyo maanake ni kwamba hata mwanaume anaweza kawa sasa ndio spreader, super spreader, anatoa kwa huyu, analeta kwa huyu, anatoa kwa huyu, anapeleka kwa huyu. Umeona? Kwa hiyo lakini kwa kifupi ni kwamba lazima kuwe kuna uhusiano wa kingono isiyo salama ambao umehusika pale kuhakikisha kwamba vile viini vimeweza kutoka kwa mtu mmoja vikaja kwa huyu dada. Umeona eh? Lakini sasa baada ya kupata, kwa sababu mara nyingi tunatarajia kama umepata ugonjwa wa zinaa upate dalili na zile dalili uzitibu. Na hapa tunazungumzia magonjwa mengi sana ya zinaa, lakini mara nyingi kwenye PID tunazungumzia chlamydia, ambayo chlamydia ipo sana. Lakini pia tunazungumzia gonorrhea, gonorrhea nayo ipo sana. Haya ni magonjwa ambayo dalili zake huwa zinaonekana. Kwa hiyo unakuta mtu labda alipata ugonjwa alafu kwa sababu moja au nyingine hakutibu vizuri. Na hapa kwenye sababu ndo tunapokuja kwenye tira hapa watu wengi wakiumwa ugonjwa wa zinaa huwa cha kwanza kinachokuja ni aibu.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo wengi huwa hawaendi hospitali, au hata akienda hospitali atakwambia dalili ambazo yeye anaziona ni za kawaida kawaida ili tu akufiche. Kwa daktari, mimi nahisi kama vile napata kijichaji hivi na hivi, kamaliza. Umeona? Kwa hiyo daktari kama hajakuuliza maswali vizuri, kama hajafanya vipimo vizuri, maana yake ni kwamba si rahisi kujua unaumwa kitu gani. Kwa hiyo anaweza kukupa dawa ambayo inawezekana ikawa si dawa yenye nguvu ya kutosha kuua vile viini. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba vile viini vinapata fursa ya kupata access ya kuanza kuingia ndani. Maana yake ni kwamba sasa aliyeipata maambukizi akashindwa kutoa historia vizuri, akashindwa kupata matibabu yaliyostahili, maana yake ni kwamba sasa vile viini vinapata fursa ya kuingia. Na hapo akipata PID sasa, kwenye PID kuna changamoto moja kwamba mara nyingi wakati hatujaanza ulikuwa unasema kwamba wengi wanasema bwana, nimetibiwa PID muda mrefu sana, mwingine anasema nimeumwa PID mara kila siku naumwa PID. Ni kwa sababu ni ngumu kwa vipimo vya kawaida tulivyonavyo kujua kwamba huyu dada ana PID ndio, lakini ni mdudu gani hasa ambaye anamletea shida. Kwa hiyo unakuta mara nyingi kwa wengi wetu kwenye hospitali zetu na maeneo mengi ambayo tunatoa huduma za afya, tunachofanya sisi ni kukisia. Kama nilivyosema kwamba PID ni kichaka, kwa hiyo maana yake ni kwamba unafumba macho afu unakisia, unajua huyu PID tumpe hii, umeona eh? Kwa hiyo wanakupa dawa. Inaweza ikawa ikafanya kazi, lakini ni dawa ambayo imetolewa ambayo labda yule ambaye aliumwa ugonjwa wa kwanza aliinywa nusu. Kwa hiyo yule bwana au mwanaume ambaye alikutana naye akamchukua yule mdudu akaja akampa huyu. Kwa hiyo akawa tayari yule mdudu ni sugu. Kwa hiyo ile dawa ambayo unaitumia ambayo aliitumia yule mwingine haifanyi kazi tena, kwa sababu kiumbe ambacho kiko ndani mwako, kile kiini, hakiwezi kupokea dawa. Lakini pia inawezekana ikawa kwamba tunatibu kiini ambacho sicho, kwamba mimi natibu labda bakteria, lakini kumbe tatizo lililopo ni nini? Ni fungus. Maana yake ni kwamba ile dawa haitofanya nini? Haitofanya kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba sehemu pekee ambapo wanaweza kutibu ni sehemu ambapo kuna vifaa, kwamba wanaweza wakachukua sample, kuna kitu tunachokiita HVS, anachukua sample, anaiotesha, then anajua mdudu gani anayeleta shida, anaweza kumtibu. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu, kuna mtu anaweza akapambana akapambana, alafu akaenda sehemu akapatiwa tiba akasema bwana, mimi nimeugua PID miaka na miaka, lakini nimeenda nimepewa dawa hii, nimefanya nini? Nimepona. Kwa hiyo hapa kuna sehemu mbili, kuna sisi kama watoa huduma za afya ambao tunatoa kwa mazoea na pia tunatoa kwenye maeneo ambayo hatuna vifaa, lakini pia kuna maelezo ya mgonjwa ambao unakuta mara nyingi hayatoshelezi kukuambia kwamba huyu alikuwa naye ni adui mkubwa sana. Anakueleza maelezo ambayo unadhani kwamba adui aliye naye ni adui dhaifu ambao unaweza kumpa dawa za siku 5 akapona. Umeona eh? Kwa hiyo hapo ndo kwenye tatizo. Na kwa bahati mbaya sana PID isipotibiwa vizuri huwa inaweza kuleta madhara makubwa baadaye. Na
The XO,